Hamjambo, mimi ni Abdulkarim. Karibu katika darasa letu la leo. Leo tutafanya mazungumzo ya usafiri wa ndege au katika uwanja wa ndege. Katika uwanja wa ndege, at the airport. At the airport. Katika uwanja wa ndege. Je, wewe umewahi kusafiri kwa ndege? Have you ever traveled by plane? Have you ever traveled by plane? Ndiyo, andika pale chini. Ikiwa ndiyo, sema ndiyo. Ikiwa hapana, andika hapana. Sawa? Ndiyo, hapana. I will share my screen here so that you can be able to see the conversation here. Okay, it's here. Okay. Sawa, sawa. Iko hapa. Okay. Sawa, sawa. Naweza kuona. Sawa, sawa. Let me see first which one I'm sharing. Okay. Sawa, sawa. Katika uwanja wa ndege, at the airport. Katika uwanja wa ndege. Hali ya kwanza. This is the first stage or the first condition here. Katika dawati la kuingia. Katika dawati la kuingia, at the entrance desk. We have ajenti na wewe, you. Okay, the conversation starts. Habari za mchana. Habari za mchana. So before we start this conversation, we will read this conversation one time. Then we will read the words, the vocabulary, English and Swahili, words, phrases. Then we read the second time. And lastly, we read the third time so that you can be able to understand. Okay, the first time. Ajenti, habari za mchana. Unasafiri kwa ndege kwenda wapi leo? Moskow. Naomba pasipoti yako tafadhali. Sawa, hii hapa. Je, unakaguliwa bagi zozote? Je, unakaguliwa begi zozote? Ni hili tu. Sawa. Tafadhali weka begi lako kwenye mizani. Ndege yangu si ya moja kwa moja, itasimama Istanbul. Je, kuna haja ya kuchukua mizigo yangu huko? Hapana,ndege yako ni ya moja kwa moja hadi Moskow. Hizi hapa stakabadhi zako za kuabiri. Ndege yako inaondoka kutoka lango la 15A na itaanza kupaa saa 9:20. Nambari yako ya kiti ni 26E. Asante. Now let's read the vocabulary English with the Swahili, Swahili with the English translation here. Kiswahili English. Kusafiri kwa ndege, traveling by plane. Ndege, aeroplane, ndege. Leo, today. Hii hapa, here it is, or here you go. Ni hili tu, it's only this. Ni hili tu. Tafadhali, tafadhali, please, tafadhali. Weka begi lako, put your bag, kwenye mizani, on the scale. Ndege ya moja kwa moja. Ndege ya moja kwa moja is a direct flight. You know, the word is, the sentence is long. We say safari ya ndege ya moja kwa moja, but we don't say that long sentence. We say ndege ya moja kwa moja. Ndege is an aeroplane. But when we say ndege ya moja kwa moja, it simply means direct flight. Okay? Itasimama, it will stop. Kuna haja, is there a need? Kuna haja? Hapana, hapana, no. Stakabadhi, documents. So stakabadhi are the documents, either your ID card, your ticket, documents, just any document, we say stakabadhi. Stakabadhi.
Okay. Kuabiri, to board. You can use this word kuabiri. Ninataka kuabiri ndege, ninataka kuabiri basi, ninataka kuabiri treni, to board, okay? Inaondoka, it leaves. Kutoka, from. Itaanza, it will start. Kupaa, to fly. Nambari ya kiti, seat number. From here, nambari ya kiti, we have asante, thank you, asante. We can add here one is kukagua. Kukagua is to check. To check. When you say kukagua is to check. Kukaguliwa is passive. Kukaguliwa from the passage, from the conversation we read, kukaguliwa is now passive form of kukagua. Mimi ninakagua simu. Mimi ninakagua simu. I'm checking the phone maybe. Simu inakaguliwa na mimi. The phone is being checked by me. So the kukaguliwa is passive of to check. Kukagua. Now let's go back. Let's go up and read the conversation again. Habari za mchana. Unasafiri kwa ndege kwenda wapi leo? Moscow. Naomba pasipoti yako tafadhali. Sawa, hii hapa. Je, unakaguliwa begi zozote? Ni hili tu. Sawa. Tafadhali, weka begi lako kwenye mizani. Ndege yangu si ya moja kwa moja, itasimama Istanbul. Je, kuna haja ya kuchukua mizigo yangu huko? Hapana,ndege yako ni ya moja kwa moja hadi Moscow. Hizi hapa stakabadhi zako za kuabiri. Ndege yako inaondoka kutoka lango la 15A na itaanza kupaa saa 9:20. Nambari yako ya kiti ni 26E. Asante. Let's read once more. Now you are starting to understand something. Let's read the last time here. Tunaanza na hapa katika uwanja wa ndege, at the airport. Hali ya kwanza here, katika dawati la kuingia. Katika dawati la kuingia, at the entrance desk. Let's start. Ajenti. Ajenti, agent, and we have wewe, which is you. Okay. Habari za mchana. Unasafiri kwa ndege kwenda wapi leo? Moscow. Naomba pasipoti yako tafadhali. Sawa, hii hapa. Je, unakaguliwa begi zozote? Ni hili tu. Sawa. Tafadhali weka begi lako kwenye mizani. Ndege yangu si ya moja kwa moja, itasimama Istanbul. Je, kuna haja ya kuchukua mizani yangu huko? Hapana,ndege yako ni ya moja kwa moja hadi Moscow. Hizi hapa stakabadhi zako za kuabiri. Ndege yako inaondoka kutoka lango la 15A na itaanza kupaa saa 9:20. Nambari yako ya kiti ni 26A. Asante. So here on the last part here, we have the word, the phrase saa tisa na dakika ishirini. So here in Swahili, when we want to read time, actually we write. When you write, we just base on the international system of writing the time, but which is the English format. But when we read, we read it Swahili way. So here we write 3, but we don't say saa tatu, we say saa tisa, saa tisa. One of the easiest way of reading this time, you just do the simple mathematics. If the number is more than 6, you subtract 6. Like if here I wrote 7, so I'll subtract 6 from 7 and remain 1. So I'll say saa moja, saa moja. But if the number is less than 6, we add 6.
Now here is 3. 3, we add 6 to 3 and become 9. So we say saa tisa, saa tisa, saa tisa, okay? Saa tisa na dakika ishirini. Sawa? We can read these parts, then we will meet in the next lesson where we'll talk about the second part of this conversation. Kusafiri kwa ndege, traveling by plane, ndege, aeroplane, leo, leo, today, hii hapa, here it is, here you go. Ni hili tu, it's only this. Tafadhali, please. Weka begi lako, put your bag. Kwenye mizani, on the scale. Ndege ya moja kwa moja, direct flight. Ndege ya moja kwa moja. Itasimama, it will stop. So simama means stop. Simama also means stand, stand. So kuna haja, is there a need? Kuna haja? Hapana. No. Stakabadhi, documents. Kuabiri, to board. Inaondoka, it leaves. Kutoka, from. Itaanza, it will start. Kupaa, to fly. Nambari ya kiti, seat number. Kukagua, kukagua, to check. Asante, thank you. Sawa, kwa heri, tutakutana baadaye.